Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, sasa tuko kazi hapa Asha Bistro. Asha Bistro inapatikana Diani. Diani Ukunda. For those who knows Diani, yeah. That there is where Asha Bistro is found. Asha Bistro is a nice hotel, yeah. So guys, nataka tuongelee kitu fulani, something very tricky, not tricky, but very funny. Kuna hii video inaendelea huko, I don't know to call it a video, a movie, a series, I don't know. Mtanisaidia jina yenye tutaipea. Yeah, so there's this video ya Kiswahili inaitwa Memkwa School. Memkwa School, Memkwa. Nakwambia hiyo video inakutanisha we kama ni star mwenye ni upcoming star na unataka tukujue, enda tutafuta Steve Mweusi, tokezea kwa Memkwa School. Memkwa School is doing well and by the way, Memkwa School imepush Steve Mweusi mpaka amefika 2 million subscribers, amepita Clamvevo na Big Boss yake, amezima Big Boss kabisa, yani kusema tu ukweli. Steve Mweusi is doing very well. Yeah. Nimejifunika hivi juu ya baridi. So Memkwa School ikianza, lakini ile Steve Mweusi ako na nyota, akifanya tu kazi yoyote yenye iko na wanafunzi na walimu ni hivyo, imeenda hiyo. Kama mnakumbuka alifanya ile mwanafunzi sijui ni mjeuri ama mwalimu, I don't know, kuna kitu kama mwanafunzi mtukutu, kitu kama hicho. That video went very very well, went viral, ilienda viral mpaka watu wakashangaa, why is this going like that? Yeah. Kumbe jamaa liko na nyota ya hizi content za shule. Yeah. So Memkwa School inafanya vizuri sana. Memkwa School, I love that movie. Yani ikiuploadiwa hata kama siko mahali kuna wifi, I better buy data. Heri ninunue data kama nimesota, heri nikope kama sitakopeshwa, I don't know. Yani nakuwa stress nikiona notification ya Steve Mweusi bana. Steve Mweusi. Ulifikiria nini? Memkwa School sasa hii imechangamka, kuna mzee Tupa Tupa hapo ndani. Kuna Kidege, Kidege mwanzo wa poi mzee. Kidege hapa na hapo yachekesha, alafu na wangu Juma Jicho huyo namtambua tangu utotoni huyo. Wangu Juma Jicho ameweza sana hapo. Kwa hiyo mwanzo kuna ile episode yenye anaimba sijui makanga spaki, makanga spaki, sijui konda shikilia abiria yako, ashikilia fare yako, nauli yako I mean. Yani like it's full of comedy. Kuna mwanangu Steve Mweusi hapo, yani kitu kidogo hajaulizwa ashachangia. Mpaka iwapatia watu last warning, yawaambie tumeshasamehewa, enda wakakaa, yani fully funny, yeah? Kuna Kidawa ndani, mama toto la kitanga ilo lenye nyashi yake mjini, lina nyashi yake na latamba nayo yani. Yani Memkwa School is full of appetizing, yeah? Kuna mwanangu Ndaro, mwalimu mwenyewe hapo. Ndaro yani akiongea hapo ni funny tupu yani, yeah? Unaona? Kuna mwanangu King'ang'anizi, sijui King'ang'anizi, King'amuzi, haya huyo pia yupo. Ha? Hapo tu kitu imebaki watu wanamwambia Steve Mweusi amba tuletee, anaitwa nani huyu chizi huyu, why always me, Mboneke. Watu wanalazimisha Steve Mweusi amba tuletee Mboneke. Wengine wanamwambia Steve Mweusi tuletee Mwakatobe. Tuletee Mwakatobe, tuletee mwingine mwenye anasuggestiwa sana ni nani? Kwa hiyo comedy kuna Steve Mweusi, kuna Mboneke, kuna huyu si niambie jina lake huyu jamaa mdogo huyu Ankonzala, eh. Tuletee Ankonzala, tuletee Kidege, tuletee Ankonzala, tuletee Mboneke na utuletee Mwakatobe ndani, eh? Na mimi kusema kweli mimi nikiangalia Mboneke naye akiongezeka hapo, hiyo ni why always me, eh? Hiyo video itakuwa vivid. Alafu unaona wasanii wenye analetwa na wasanii wenye alipotea kitambo anajaribu kuwafufua, of which it helps, inasaidia ku market na kubrand huyo mtu tena akuje aanze tena, kama huyu mwanangu wa Dudu Baya, eh? Mwanangu Dudu Baya uliona aliact vizuri, of which is a good actor, yeah. At least kama muziki ulikushinda uone, ah, kumbe naweza act, eh? At least even if the YouTube channel sasa hivi iko silent, unajua unaweza achilia comedy ikaenda viral, ukarudi back to the street, Ukaanza kujulikana tena ukahit, no? Yeah.
So Memkwa School is a good video and for real I love it. Na venye inaendelea hivyo itapeleka Steve Mweusi mbali. Unacheza na video ina hit 2 million views na 2 million views na one week. Hiyo video ni kali. Yaani hata wasanii wenyewe nyimbo zao zinaweza 2 weeks ndio wengine wafikishe 1 million views. But Steve Mweusi anavunja record after record. Na inamuingizia pesa, yeah, they are making a lot of money and I can't complain about that one. Ha? Na dogo hata ukimwangalia hakai mjamaa ako na pesa. Steve Mweusi is very humble. Of which yeye pia ni one of my role models. That's why me was give up. I just know that I will one day record one video itanipatia watch hours zote and plus subscribers. Eh? And I'll be one of the greatest people in social media and content creation. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. Nilikuwa naongelea kuhusu hiyo video ya Memkwa School, inanikosha, inanibamba sana. Yeah. Otherwise ni follow Instagram, TikTok, YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Kwa Irene. Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. Niko kazi Asha Boutique. Kama sitasahau kuambia hiyo. Niko kazi wapi? Asha Boutique. Yeah. So guys, nataka tuongelee wasanii wangapi? Watatu. Here I want us to talk about three artists. Wa kwanza anajiita Sandra, wa pili anajiita Dubu TZ, na watatu anajiita Profesa. Profesa. Mnamjua Profesa nyinyi? Mwanangu Kipara Brand, yeah. So Kipara Brand anaenda na video yake ya Profesa. Mwanangu Kipara anacheza video yake ya Profesa. Sandra anaenda na Love Me Again, alafu na mwanangu Dubu anaenda na Who Is This Guy? Huyu ni nani eh? Huyu ni nani? So this is just a short video. Sitaki kurecord video ndefu. Nataka uniambie kati ya Sandra, Profesa na Dubu, nani video zake unazipenda sana? Like which series yenye inaenda vizuri kati hizo? Mi huwa na watch zote, wote wakiupload mi nafuatilia, but Professor recently after amerudi kijijini video inakuja kuboa kidogo, but napendanga kale kamlevi pale kananichekesha. Leo leo kazi ipo leo, yeah. Kale kamlevi kananibamba. Aya, kuna hiyo ya Profesa, not Professor, ile ya Dubu napenda yote, kina Kasongo kina nani, I just love it. I just love the content ya Sandra Official. Love Me Again is very mwah, mwah. Mwanzo kuna crush wangu, kuna mwanamke wa ndoto zangu hapo anajiita nani huyu mwenye anapenda John huyu, siniambie, si Tina, si Sandra, huyo mwingine huyo. Haya, whatever, siwakumbuki majina sasa. Suza, not Su. Anajiita Suzi. Eh, Suzi. Ah, Suzi nakapenda sana. Kale kadem bana. Waka nanikunya. Suzi na huyo dada yake Sandra huyo, sijui anajiita nani huyo. Nawapenda sana. Yeah. Otherwise, tell me between those three content creators zenye nimetaja, Dubu, Sandra na Professor, unapenda gani? Eh? Yeah. Otherwise guys, welcome back to my YouTube channel. Let's meet in the next video. My name is Boss Mtoto. Yeah. On TikTok, on Instagram, on YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. I had to record saa 9, saa 10 za usiku. Yeah. But this is the ideal time for me to record kwa sababu niko busy every day. Goodbye. Let's meet in the next video. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nataka tuongelee story kidogo yenye ina trend mtandaoni sahii. Watu wanajiuliza why ni Ramadan but Diamond Platnumz bado ana shoot videos akiwa na wanawake. Okay, wamevaa kanzu, wamejitanda, but they are still touching each other na bado ana shoot na hiyo ngoma yake ya inaitwaje? Natulizana. Why? Mbona asiabsorb, asiheshimu vazi la Kiislamu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan? So pia wewe nataka nikuulize, wewe unadhani Diamond Platnumz anafanya vizuri venye anajirekodi akiwa na amevalia lile vazi la Kiislamu na pia ni msimu wa Ramadhan but still ana shoot video zenye ziko related na mziki, yeah.
Ama unaona angoje mwanzo mziki Ramadhani ishe ndo ajirekodi zile video zake na ule mrembo wake mzungu? Drop comment yako hapo. Yeah, recently wameenda sijui shughuli ya nani, unaona hapo mavideo mingi. Mi nowadays I'm busy, sifuatilii sana. So dondosha comment yako. Tell me, do you think that Diamond Platnumz is doing right thing, recording videos, shooting contents still na ni mwezi mtukufu wa Ramadhan? Otherwise, Waislamu wenye mmefunga, Ramadhan Karim wa saumu makbul. Muwe na fungate njema, not fungate, funga njema, na Mungu awajalie nguvu. Yeah, mnapofunga Allah awapatie wepesi. Yeah. Ndiposa mkamalize funga zote alafu mtubu. Yeah. Allah ni mwepesi wa kuelewa, ni mwepesi wa kusamehe, atatusamehe. Anajua sisi ni wanadamu, alituumba na uzuri God knows whatever you are doing, you are going to do 20 hours to come. So wewe, yours is just to accomplish, but ramani yako ilichorwa kitambo. So katika ramani yetu tuombe Mungu atuajalie tukapate kutenda yaliyo ya sawa na yaliyo ya haki. Otherwise nawapenda sana guys. Let's meet in the next video. Sasa sina video nyingine ya kushoot, sina video ya kurecord. I just want to wish you all the best in this Ramadan Karim. Yeah. Wanawake mjifunike, kama ulikuwa unaacha mapaja wazi, vaa kiheshima, usitamanishe wanaume. Wanaume nanyi mambo ya kugeuka nyuma, mwanamke mwenye ananyesha akipita tupo. Yo, assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So guys, niko na video kidogo tu ya kurecord hapa. I just want to clarify some things hapa. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza, wewe Boss Mtoto ni Mkristo ama ni Muislamu? Wewe Boss Mtoto ni Mkristo ama Muislamu? Cause your TikTok videos unajipost ulikuwa umefunga ile kashda kwa kichwa. Hmm? Your lifestyle inakaa ya Kiislamu but in deep down tunajua unaitwa Eric Musyoka. So what exactly are you? Yeah. And which religion is yours? Sasa leo nataka kuweka wazi. Guys, first of all kwa wale Muslim, Ramadan Karim and Eid Mubarak. Yeah. Kwa wale Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sasa sijui kuna nini, sijui ni sherehe gani ya Wakristo yenye iko. So personally mimi, my mom is a Kamba, is a Digo, mix of a Kamba and a Digo. My dad is a Kamba. But sasa nimekaa na watu wa pwani sana. That's why nimeadopt some lifestyles zenye hata okay, si kupenda kwangu, but mimi najikuta niko more into them than Christianity, unaona? Yeah, in short mimi nimekaa na Waislamu sana. So I find myself loving their lifestyle than ya Kristo. But personally I'm a Christian, yeah. But sometimes nafunga. Unajua sometimes ya kufunga si eti inamaanisha wewe ni Mkristo ama ni Muislamu. Fasting, first of all, is coming close to your God, trying to solve some complicated things, asking God to forgive you. Yeah, fasting is allowed. Even if you are a Christian, you can fast with the Muslims. Ikifika time ya kufungua, unafungua, yeah. And during the fasting period, hiyo time umefunga, unaomba Mungu wako at least akufungulie milango, you be successful, you make it in life, yeah. So kufunga inaruhusika, uwe Mkristo uwe Muislamu. Kufunga kashda hapo kwa kichwa, it's allowed, yeah. Sometimes it's a form of kujiprotect. Najua, huwezi jua kwa nini na mimi najifunga hiyo kitu kwa kichwa. Don't assume that because I'm not a Muslim, I'm not supposed to fold that thing on my forehead. So leo nimewekea wazi, mimi ni Mkristo. I'm a Christian, born again Christian. In fact, I love Christ. Hata juzi nilikuwa kanisa. Juzi nimeenda Tiribe huko nyumbani kwetu Mbegani. Nimeenda kanisani. Unaweza wauliza, you can confirm for those of my followers wenye wanajua kwetu. If you know any of my people, kama unajua my parents, you can just confirm from them. Yeah. Mimi nilienda home na nikaenda kanisani. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana, tukutane kwa next video. Hii nimemaliza. Yeah. Thank you, keep subscribing, keep pushing. Watch hours tunasonga tu pole pole, tuna haraka. Yeah, we know one day we will reach where we want to reach. Yeah. Inshallah. Goodbye. Nawapenda sana.
Hello guys, nataka tuongelee Wasafi shows, Wasafi Festivals shows za Wasafi Festival ambazo mostly huwa zinatokeanga December. Yeah, December ndo wanapiga Wasafi Festival shows mostly. So I just want us to talk about them, some of them zenye ziliua sana. So in 2021 walipiga show, 2022 wakapiga show, 2023 wakapiga show, 2024 wakapiga show, 2025 wakapiga show, 2026 watapiga show, 2027 and so on and so on and so on. So Wasafi Show, what is the aim of Wasafi Show? Wasafi Show zile ni za kutambulisha wasanii wapya, ku make money, revenue ya kujenga Wasafi, kufanya some renovations, kitu kama hiyo, na kuboost mfuko wa Wasafi. Yeah. So Diamond Platnumz aki-initiate hizo Wasafi Festival, Wasafi shows huwa ako na main aim ama main goal ya ku-initiate. So Wasafi Festival zote zimeenda wasanii tofauti kama Diamond Platnumz mwenyewe, Simba akiwa ndo wa mwisho. Then kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Mbosso Khan, kuna D-Voice, kuna Zuchu, kuna Rich Mavoko pia ashai perform, Whozu ashai perform, Dulla Makabila ashai perform. Ni wengi, yeah. So many artists have been chosen for as wakiwa wana perform hapo kwa hizo Wasafi shows. Yeah, na zimekuwa nzuri. Yeah, if you have been watching them, utakuta Diamond ana motivate vijana. By his lifestyle first of all is just an enough motivation, but pia anatumia maneno ya hekima, anaambia vijana wafanye bidii, they will one day succeed, yeah. Of which is good, yeah. Otherwise kama hujaenda show za Wasafi, you need to attend one, yeah. Otherwise hata show za nje Diamond anaua. Yeah, kuna ile alifanya Congo, ile alifanya Sudan, alifanya Nairobi. Mwanzo za Nairobi huwa anaua sana. Zenye anafanya hata America. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Sasa nataka tuongelee familia ambazo zimechanganyikiwa. Yaani familia za mastaa wa Tanzania ambazo zimechanganyikiwa kabisa, yaani zimevurugwa. Hizo familia ukiangalia like hujui who is who. Na mimi familia yenye nitaanza nayo tu ni the one and only, hata wewe unaweza guess. The one and only family ambayo inaitwa ya Konde Boy. Harmonize Kajala. Harmonize Kajala, hao watu wamechanganyikiwa. Kusema tu ule ukweli, maisha yamewavuruga, maisha yanawachapa, wamechanganyikiwa. If it's Freemasonry, then Freemasonry inawatesa sana. Cause tell me Harmonize, okay, kama unakumbuka unafuatilianga hii life scene ya Harmonize na Kajala, hii love story yao kama unafuatilianga, lakini there is a time Kajala alisema mimi kumrudia mwanaume mwenye alitaka kulala na mtoto wangu itakuwa izano ya labda nikuwe niko mwendawazimu, I don't know, something of that sort, unaona. Tukamsikiliza vizuri Kajala, umelia, umesema kila kitu. Sahi Harmonize na Kajala washarudiana, they are posting each other on Instagram, na wambea tumebaki kuonekana waongo, unaona. Hao watu wamechanganyikiwa cause Harmonize sasa kusema saa hii tuseme tu amepita na Kajala na amepita na Paula, and still labda mpaka saa hii anapita na Kajala na anapita na Paula. Yeah, we are not sure if that is the real information or not, but according to us wambea we can all guess like that. Sasa hiyo si shida, kupita na mama, na kuku na mayai yake na vifaranga vyake si shida. Shida kubwa iko hapa, Marioo anamhitaji Harmonize, baba mkwe, rafiki, mwanyumba, I don't know. Hebu can you help me? How can you Marioo call Harmonize? Baba mkwe wake kwa sababu ameoa mtoto wake, ama ni mwanyumba kwa sababu ameoa nyumba moja, ama ni marafiki wa mzikini, ama tuseme aje, kwa sababu wote wanapiga familia moja. Ushaona? Wakikutana kwa kikao, If there are a lot of people around them, how do they call each other? How do they refer to each other? Hiyo familia si imechanganyikiwa, yeah. So kuna jamaa mwingine alicomment kwa video yangu ya TikTok moja anasema eti sahii Harmonize ni baba mkwe wa Kajala, wa Marioo kwa sababu Kajala ashamkubali. Okay, it may look like funny but sasa hivyo ndo iko, you can't change. Yeah.
Hata Marioo mwenyewe haizi change. Kajala alishaamua mimi napenda Harmonize na ndio hivyo. So hiyo familia imechanganyikiwa, kusema tu ule ukweli, hiyo familia iko confused totally, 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 totally. Familia ingine imechanganyikiwa ni ya Diamond Platnumz. Eish. Familia ya Diamond Platnumz nayo, huyu mama huyu kuletwa wake wenza tofauti tofauti kila mwaka. Hmm? Tofauti tofauti kama it's a yani hata amepunguza Diamond kuleta wake wenza kwa it's wake wenza wakazawana, kumletea mama Dangote wakazawana tofauti tangu atulie na Zuchu 2022, is it 2022 or 2021? Yeah, hapo hajaleta wakenza wengine, but hapo nyuma alikuwa familia imechanganyikiwa, mara Hamisa Mobetto, mara Zari, mara nani mwingine, taja wote, Tanasha Donna, Mara Lulu Diva, mara Aunty Ezekiel, mara Kajala Masanja. Kajala Masanja pia ashapitiwa na Diamond Platnumz, of which it's the family was confused, yeah. Mpaka mama Dangote anashangaa nitachagua nani kama my mkaza mwana. So hiyo familia ilikuwa imekuja ikachanganyikiwa, but unfortunately ikakuja ikakuwa solved ya Khadija Kopa akaingilia kati akatoa mwanaye, mwanaye akaolewa na Diamond Platnumz, of which sasa hii familia iko sawa, haijachanganyikiwa sana. Familia ingine yenye imechanganyikiwa Tanzania tutasema ni gani? I don't think kama kuna familia ingine imechanganyikiwa hapo. Nani wengine wameoa familia moja marafiki? Oh, Marioo na Rayvanny. Yeah. Marioo na Rayvanny sasa ndio wengine nao wamechanganyikiwa. Why? Because Rayvanny alibikiri hicho kipaula, si ndio? Si ndio ndo alikibikiri, hatuwezi ficha. Yeah. Alafu Marioo akachukua juju. Hata kuna ile ngoma yake, na mwaka huu tutapiga bibi zao. So hiyo yesa yesa ya Marioo alikuwa anamaanisha atapiga bibi ya Rayvanny, but sasa Rayvanny ashapita na ile ngoma mpaka alikuwa ashazoea. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Napenda sana. Let's meet in the next video. Yeah, Boss Mtoto from Mukunda Diana on Instagram, on TikTok, on YouTube. Bad boy Boss Mtoto. Goodbye. Napenda sana. Sasa niko kazi, si mnaona nimevaa uniform, yeah. Very.